Kuna wahenga wa zamani wale bibi zetu na babu zetu walishawahi kusema huko nyuma kwamba ni rahisi sana kufuata zile nyayo za simba, ila shughuli huwa inakuja kwenye kumshika mkia. Ni rahisi sana kufuata nyayo zake ukiwa nyuma yake, tena asikuone, ila shughuli huwa inakuja pale unapotaka kumshika mkia. Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya kwenye video ya ngoma hii ya mapiano, ngoma yake ya mapiano itwayo IYO, akiwa na watu wazima kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, sio watu nusu. Anamzungumzia hitmaker wa ngoma ya Kistar Focalistic, lakini pia yupo na Mapara A Jazz pamoja na NTOSH GAZ. Kitu ambacho amekifanya kinaitwaje kitaalam? Naomba mimi nisiite, nisitoe jina lolote ile la kitaalam, naomba wewe mwenyewe uniambie. Kwanza kabisa kuanzia spidi kwenye mtandao wa YouTube ndani ya lisali moja tu ilikuwa imepiga views zaidi ya 214,000. Can you imagine? Watazamaji zaidi ya 200,000 within 1 hour only, ndani ya lisali moja tu, ndani ya saa moja. Jamani, ndani ya saa moja, sio masaa mawili, ilikuwa na zaidi ya watazamaji 200,000. Can you imagine? Alafu ndani ya dakika 38 ikawa ina watazamaji 100,000. Ndani ya dakika 38 peke yake. Sio dakika 40, sio dakika 44, sio dakika 50, sio dakika 55. Ndani ya dakika 38 ilikuwa na zaidi ya watazamaji 100,000. Alafu ndani ya lisali moja ikapiga views au imepiga views zaidi ya 200,000. Can you imagine? Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ile screenshot inaonyesha jumla ya watazamaji 200,000 na zaidi ndani ya lisali moja, alafu ikiwa imeingia tayari on trending ndani ya lisali moja tu peke yake, kisha akaandika caption ifuatayo: Thank you for the love my people, asante sana kwa mapenzi yenu watu wangu wa nguvu. Hiyo official video featuring Focalistic, Mapara A Jazz, NTOSH GAZ is out now. Asanteni sana watu wangu kwa mapenzi. So amewashukuru nyie ambao ameiwezesha video hiyo kufikisha au kuingiza idadi hiyo ya watazamaji ndani ya lisali moja. Sio spidi ya kawaida. Kuna baadhi ya watu pengine wanafikiria ni spidi ya kawaida. Sio spidi ya kawaida kabisa. Hii ya kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwenye kiwanda cha mziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. So tumekuja kuiona kwa mara ya kwanza kwenye video ya ngoma hii ya IYO ya kwake Diamond Platnumz akiwa na wakale kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. By the way, watu wengi naona wamepokea hiyo video kwa mikono miwili. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba walikuwa wanaisubiria video ya ngoma hiyo kwa hamu ya hali ya juu. That's why ilivyotoka tu wakaanza kuishambulia na kuingiza jumla ya watazamaji hao ndani ya muda mfupi sana. Nataka kusikia maoni kutoka kwako sasa. We spidi kama hii kitaalamu huwa unaihitaje? Ila kabla sijasoma maoni ya kwako, naomba nione mashabiki walivyo na furaha. Sasa mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya kufanya maajabu hayo ambayo pengine hayajawahi kutokea kwa msanii yoyote yule kutokea hapa Afrika ya Mashariki, ya kufikisha jumla ya watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 peke yake. Naomba nisome maoni ya watu kwanza kabisa kwenye post ya Diamond Platnumz aliyopost kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuingiza jumla ya watazamaji hao 200,000 ndani ya lisaa limoja peke yake, alafu na kuingiza jumla ya watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 peke yake. Anaitwa Bilevo Baba Balevo, mtaalam fundi manyumba, kupitia comment section alikuja na kuweka emoji za kucheka uchebe, akasema say ayeye. Anaitwa Simba Morogoro akaweka emoji za moto. Naona watu wengi hapa walimnyoshea mikono kuonyesha kwamba wamekubali kwamba kweli wewe ni Simba au Lion of the Jungle. Anaitwa Mr Viatu akasema kwamba soko la YouTube limechafuka sana, hiyo challenge. Asante sana. Anaitwa nani huyo? Akaweka emoji za kupiga makofi. Anaitwa Celebrity KE anasema kwamba Simba we wanna party. Foka we wanna party. Jamani, naona watu wengi hapa walikuja na kukubali umziki wa Diamond Platnumz. Na kuhusu kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38, pia naona watu wengi wameacha maoni yao hapa wakionyesha furaha yao. Anaitwa huyo nani anasema kwamba kama umerudia mara 10 hii video hebu like hapa tujuane. Anaitwa nani huyo anasema kwamba Alikiba anasingizia eti ana msiba kumbe ni uongo. Du. Mashabiki bana. Anaitwa SK Shoes anasema kwamba wewe inabidi nikupe viatu vya bure kabisa. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Another Records. Anaitwa nani huyu anasema kwamba dakika 38 views 100K. Anaitwa Kasonani huyu anasema kwamba Mondi kama Mondi.
Anaitwa Jodas anasema kwamba rekodi nyingine hii. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba we are there pushing more and more, wananzengo wa record, njooni hapa mtupe takwimu. Haya sawa. Anaitwa J nani huyu? Anasema kwamba oya njooni huku. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba kuna mmoja alikuwa anatamba, sasa tusikie ataongelea nini, hiyo ngoma inasepa. Anaitwa Mo Platnumz akasema kwamba rekodi tunaweka wenyewe, tunazivunja wenyewe. Anaitwa African Color anasema kwamba Jesus within 38 minutes 100K mkali we Simba. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba wale twaruka. Pray. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba 100K in 38 minutes Simba, akaweka emoji ya kunyosha mikono. Anaitwa Clyde TZ anasema kwamba haya tushavunja rekodi, mwingine tena, yule ilikuwa 45 minutes. Anaitwa Mtenda Jiara anasema kwamba wale twaruka pru. Naona watu wengi hapa walikuja kumpongeza Diamond Platnumz au kujipongeza. Naona mashabiki wengi wa Diamond walikuja hapo kujipongeza baada ya video ya ngoma ya IYO kuingiza jumla ya watazamaji 100,000 na zaidi ndani ya dakika 38 peke yake. Rekodi ambayo haijawahi kutokea hapa East Africa. Harmonize video yake ya ile ambayo yuko na Awilo Longomba naizungumzia Attitude iliingiza jumla ya watazamaji 100,000, ilikuwa ndani ya dakika 45 hivi. So hii kidogo naona imewahi, yenyewe imekuwa ndani ya dakika 38. Jamani, naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Wewe unaonaje hii speed ambayo Diamond Platnumz kupitia video yake hiyo anaenda nayo? Ndio maoni yako hapo chini na kitaalamu nahitaji. Niachie maoni yako. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.